Gentlemen, hit them up with this one.
Miongoni mwa kazi ambazo tumewahi kuzipata kwenye library ya msanii ya Rihanna ni pamoja na single inaitwa Man Down. Hii ni kazi ambayo ilikuwa ni ya kipekee sana upande wa sound, lakini pia sound ya muziki ambayo tulipata tofauti na zile kazi zote ambazo msanii Rihanna alikuwa akiziachia. Hii ilikuwa ni kazi ambayo ina maudhui ya reggae and raga na ilikuwa ikipatikana kupitia albamu yake itwayo Loud. Ilikuwa ni ya tano kupitia albamu hii kuachiwa kabla ya album kutoka rasmi, na single hii ilitoka Mei 3 mwaka 2011, yani tarehe na mwezi kama jana, anazungumzia miaka 11 iliyopita. As usual, Rihanna kazi kubwa ambazo unaona ni hits huwa husika upande wa uandishi. Kuna watu ambao wanahusika upande wa uandishi, na kazi ile toka chini ya Def Jam Records, chini ya production ya R City ambao pia walihusika upande wa uandishi moja kwa moja. Na mwaka mmoja uliopita, mwaka 2009, ndio tukio lile la kupigwa ngumi na kutishiwa maisha na Chris Brown kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano. Tukio hilo lilikuwa limechukua nafasi kubwa sana. Sasa kazi ya Man Down ilikuwa ni diss kwa msanii Chris Brown kwa kile ambacho alikifanya mwaka mmoja uliopita, ni kumpiga ngumi, kumjeruhi vibaya kwenye uso, na sio hivyo tu, kumtishia maisha, kitendo ambacho kilimweka kwenye wakati mgumu sana msanii Chris Brown, ambaye naye pia mara baada ya kitendo kile kutokea aliachia single itwayo Deuce, ambayo ilitajwa kuwa kuna baadhi ya mashairi ambayo alikuwa amemlenga Rihanna moja kwa moja. So Man Down ya Rihanna ilipokuja kutoka likawa ni jibu kupitia single ya Deuce ya Chris Brown. Cha kushangaza, licha kazi hii kufanya vizuri sana nje ya Marekani, nazungumzia hata kwa Afrika na hata kwa hapa nchini Tanzania, upande wa Billboard Hot 100 ilishika nafasi ya 59 pekee, lakini pia kushika nafasi ya kwanza kwenye mataifa mengine nje ya Marekani kabisa, na ilikuwa certified platinums mara mbili na RIAA, yani Recording Industry Association of America. Na maudhui ya kazi hii, msanii Rihanna alikuwa akiyazungumzia mahusiano ambayo mwanaume hakuwa royal na hivyo kuamua kuachana naye, na hata upande wa video ilimuonesha the way ambavyo aliamua kumshoot mwanaume ambaye alimbaka. So kazi hii imetimiza miaka 11 tangu kutoka kwake Man Down, single kutokea kwa Rihanna kupitia albamu yake ya Loud, albamu ya tano kwenye kivi yake ya kimuziki. Hii hapa ni SNS Mini Gen.